Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya familia hii ya Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz. Familia hii imeibuka na maoni haya baada tu ya Zuchu kudai ya kwamba anatamani sana, ndoto yake kubwa ni kumzalia Diamond Platnumz. Ndoto yake kubwa ni kumzalia Diamond Platnumz. Baada ya Zuchu kuandika ujumbe huo mzito kwenda kwa Diamond Platnumz akitamani sana kumzalia Diamond Platnumz, kwamba anatamani sana kumzalia Diamond Platnumz, lakini kikwazo kikubwa ni hajamuoa. Endapo Diamond Platnumz akifanikisha kufuata taratibu zote za kumfanya Zuchu kuwa mke wake, kumfanya Zuchu kuwa mke wa ndoa, basi Zuchu yuko tayari kumzalia. Zuhura ameeleza jinsi Diamond Platnumz anavyomvutia pindi akiwa na watoto wake, upendo mkubwa ambao amekuwa akiwaonyesha watoto wake, basi ni kitu ambacho kinamvutia sana Zuhura na kutamani kumzalia watoto. Diamond Platnumz ambaye ni baba wa watoto kadhaa ameendelea kuonyesha upendo na kujali na kuwajali watoto wake, jambo ambalo linamvutia Zuchu na kufanya atamani kuanzisha familia na yeye. Sasa Zuchu baada ya kumwagia sifa nyingi sana Diamond Platnumz, familia ya Diamond Platnumz wamekuja wakaandika maoni yao kupitia ukurasa huu wa Wasafi baada tu ya kuweza kuposti ujumbe huo wa Zuhura. Namuona hapa mama yake na Diamond Platnumz aliweka emoji ya mdada akiwa amebeba mtoto, lakini Esma Platnumz yeye alikuja akasema kwamba tunataka mtoto. Oh, wanataka mtoto na sio ndoa. Wao wanataka mtoto. Lakini mashabiki mbalimbali waliendelea kuandika maoni yao mengi sana kwenye ukurasa huu. Kama huyu hapa alikuja akasema ya kwamba, kwa kusema kwamba bora tu uzae ndugu yangu, maana umri unaenda. Kama unangoja ndoa kwa Simba utangoja sana. Hawakuolewa hao wenye sura zao, itakuwa wewe. Oh, hapo anazungumziwa kina Zari Boss, kina Mobe, kina Tanasha Donna Oketch. Hawakuolewa hao wenye sura, wewe je? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuhura anajua kuwa kumaanisha jamani, katika emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu anatufanya tugombane, atafanya wagombane na Baba Levo, maana wote kwa sasa wanataka kumzalia. Kwamba Zuchu watagombana na Baba Levo kwa sababu tu wanataka kumzalia, lakini baba wa watoto kadhaa, akaweka emoji za kucheka. Adimini wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukishapata tu mtoto unaachwa, shauri yako, kwamba akishapata tu mtoto anaachwa. Lakini Zuchu amedai ya kwamba hawezi kumzalia Diamond Platnumz mpaka pale taratibu zote Diamond Platnumz atazikamilisha. Ni huyu hapa akaja akasema kwamba binti Salum anataka kuachwa sasa hatimaye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndoa utaisubiri sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu alisema mtu na bosi wake hakuna chochote, imekuweje? Mungu ndo alimuumba shetani. Kwamba Zuhura aliwahi kusema kwamba huyu ni yeye na Diamond Platnumz ni mtu na bosi wake, imekuweje unatamani kumzalia bosi wako? Mungu ndo aliyemuumba shetani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukipata mimba tu mimi na mziki basi, kwamba Zuhura akipata ujauzito na mziki basi. Hayo ni maneno ya baadhi ya mashabiki baada tu ya Zuhura kudai anatamani sana kumzalia Diamond Platnumz na familia wanataka mtoto. Mama Dangote kwa emoji aliyoiweka ni kwamba ni ishara ya kwamba anataka mtoto, lakini pia Esma Platnumz ambaye ni wifi yake, yeye ameandika kabisa wanataka mtoto kutoka kwa Zuhura. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.